Na zinapandana.
Kwa hiyo watu mliokuwa mmebaki katika hiyo treni mlikuwa ni wachache ama mlikuwa bado ni wengi?
Wengi, bado wengi, tulikuwa bado wengi. Walioruka pale wakati inaanza kuondoka ile walikuwa ni wachache sana. Wengine wakawa wanagonga mpaka juu, ina maana wanarudi chini, ndo basi anakufa mtu ndani humo humo. Kwa zile behewa ilipokuwa kila ikipanda kwa mwenzie, alafu ndo inashuka chini. Sasa mimi Mungu kama alinisaidia tu kwamba ataniokoaje. Ilipogonga kwa mwenzie kupanda juu, mimi nikachomolewa dirishani. Ina maana nikatangulia chini. Baada ya kutangulia chini nikapoteza fahamu pale. Ndo nakumbuka tu kipengele hicho. Nilipopoteza fahamu pale, lile behewa lilipotoka juu sasa kwa mwenzie, ina maana likajipindua, ndo likaja kukanyaga mkono na mguu. Yote hapo.
Yaani behewa la treni likakanyaga mkono wako na mguu.
Na mguu.
Kama kawaida yetu Father Media kumulika matukio, na leo hii tupo Lukobe mkoa wa Morogoro kuja kukutana na mzee wetu ambaye anafahamika kwa jina la Msafiri Jeremia mwenye tatizo la kutokuwa na mguu na mkono. Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika. Twende tukamsikilize mzee wetu. Karibu tuungane naye. Langu jina ni Sabitina Ali. Kama tulivyokueleza hapo awali, leo hii tupo Lukobe mkoani Morogoro kuja kukutana na baba yetu ambaye anafahamika kwa jina la Msafiri Jeremia ambaye hana mkono na mguu. Hivyo tukaribishe tuweze kuungana naye aweze kutujuza zaidi. Habari yako?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, habari za kazi mama?
Salama kabisa, naona umetulia.
Tupo mamangu, tumetulia. Tunaangalia hali ya hewa ya kitongoji chetu cha Lukobe huku.
Mtazamaji anatamani kujua jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Msafiri Jeremia Hugo. Naishi hapa maeneo ya Lukobe kambi tano.
Lukobe Kambi Tano. Bwana Msafiri, mtazamaji anayekutazama kwa sasa kupitia channel yetu ya Father Media anatamani kujua haswa historia fupi ya maisha yako mpaka umefikia hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Munisagala, wilaya ya Kilosa. Huko ndo nikozaliwa na nikakulia kule, nimepata elimu ya msingi kule, na wazazi pia ndo walikuwa wanaishi pale. Baada ya hapo nikaanza kujitafutia maisha sasa mimi mwenyewe baada ya kumaliza shule. Kwa hiyo nikawa shughuli zangu nikawa kilimo pale kijijini na kufanya biashara. Kwa hiyo ndo haswa ndipo nilipopatia na huu ulemavu.
Mtazamaji anatamani kujua Msagala ni mkoa gani haswa? Ni mkoa wa Morogoro hapa hapa, Kilimanjaro ama?
Munisagala ni mkoa wa Morogoro. Hapa hapa ni kijiji kinaitwa Munisagala, wilaya inaitwa Kilosa. Mkoa wa Morogoro huu ndipo nilipotokelea mimi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaanza sasa kujitafutia maisha yangu. Tukawa tukilima pale mazao haswa ya nyanya au vitunguu, tunauza kidogo, alafu mengine tunapeleka wenyewe sokoni na wenzangu. Sasa siku hiyo ikafika, mimi na wenzangu tukawa tumepeleka nyanya mara ya kwanza, tukapokelewa kule vizuri na madalali, tukauza, tukarudi. Tilipu ya pili ndo nikawa nimeandaa tena mzigo wa mikungu ya ndizi na wenzangu nao wakaandaa, tukachanganya kwa pamoja, tulikuwa watu watatu. Basi tukawa tumeandaa usafiri. Sasa baada ya kusafirisha zile ndizi tumefika mpaka sokoni Dodoma kweli, tumeuza, lakini pesa yetu ikawa waliotupa ni kidogo kuliko iliyobaki. Kwa hiyo wakatuambia kwamba tusubiri baada ya siku 5 watatugea zile fedha. Sasa sisi tukaona kukaa gesti tutatumia gharama kubwa, tukaziacha zile fedha, tukawaambia sisi tunarudi kwanza nyumbani, alafu tena tutazifuatilia baada ya wiki moja. Kwa hiyo tukafanya vile kweli, tukakata tiketi, tukapanda treni, tukarudi pale kijijini kwetu Munisagala. Baada ya hapo Ilipofika wiki moja ile imeshapita, tukakata tiketi kama kawaida. Maana usafiri wa kule ni treni ndo zaidi. Basi tukakata tiketi, tukasubiri treni, tukaanza kusafiri. Sasa baada ya kusafiri, kabla tujafika Dodoma, ile treni ikaanza njiani kusumbua. Inamsumbua dereva, mara anasimama njiani, anatengeneza kidogo, tunaondoka. Tukaenda mpaka stesheni moja inaitwa Kikombo. Kutoka hapo Kikombo, yani unakwenda Ihumwa, ukitoka kituo hicho cha Ihumwa unaenda ndo Dodoma. Sasa kabla tujafika Ihumwa, tulipotoka tu hapo na treni hiyo Kikombo, kuna mlima kidogo hapo. Treni ilipofika hapo, basi ikawa imeshindwa kupanda, ikasimama. Kusimama tukaona kama imefeli hivi kupandisha. Basi iliposimama dereva yule akashuka. Kushuka ikabidi awe anatembea mle chini kwa miguu, huku anaangalia upepo, anaangalia breki zile kwa nini zina sizi, kwa sababu anaiona injini ile ni nzito, haiwezi kwenda. Sasa aliposhuka anatembea kwa miguu, akatembea kwa miguu, alipofika kati kwa kati huku mwisho aliko, yani mwisho wa breki mbali na kwenye injini yake mbali, kati kwa kati, ile treni ikaanza kutoka yenyewe. Kuanza kutoka yenyewe, yule dereva ikabidi arudi
Ina maana dereva alikuwa ametoka kwenda kurekebisha ile treni, treni ikawa inaenda yenyewe.
yenyewe, ikawa inashuka sasa, inarudi nyuma. Basi ikashuka ile treni, alipoistukia tu kwamba inashuka sasa kurudi nyuma, basi ikabidi akimbie kukimbilia injini yake. Alipokimbilia injini yake, akapanda juu, kila anachogusa kama anaongeza, kila anachojaribu kushika labda itakuwa aweze kuifunga breki, lakini ikawa ile injini inazidi kupamba moto. Basi akabidi aone kwamba sasa hakuna cha kufanya, akatokeza pembeni ya injini mle mle, maana ile injini kuna sehemu za kutembea, hata wenyewe wanaokuwa mafundi wanatembea wanatengeneza. Akatokeza mle, akawa anaonesha ishara kwamba mimi imenishinda, hii treni imenishinda. Umeona? Basi akufanya vile, waliokuwa wanachungulia madirishani wakawa wamemuelewa.
Unasema kwamba alikuwa anaonyesha ishara, alikuwa anatumia ishara gani ili kuonyesha kuwa treni imegoma?
Yani anaonesha kwamba mimi hii injini imenishinda. Mimi hii injini imenishinda kwa sababu inakwenda bila mpango sasa. Basi baada ya kusema vile kwa ishara, watu wa upande wa huu wa kulia kwake waliomuelewa wakaanza kushuka. Akazunguka tena nyuma ya injini upande wa pili, akasema tena vile vile kwamba mimi imenishinda. Kwa hiyo mtu kama mwenye uwezo washuke, bado mwendo haujachanganya. Basi waliomuelewa vile vile wakawa wameshuka. Sasa sisi tukawa tupo na siti zile ndefu, tukawa tupo kwa ndani, tukawa tukuelewa kinachoendelea. Baada ya muda fulani ile treni ilipochanganya sasa mwendo, ndo tunaelewa kwamba watu wanaanza kukimbia kimbia mle, kwamba jamaa treni inarudi nyuma, inarudi nyuma. Basi tujaribu na sisi kutaka kushuka, mwendo ukawa mkubwa. Basi ikabidi tushindwe. Kwa hiyo ikabaki tena kila mmoja awe anamuomba Mungu kwamba sijui tutakapofika huko tutafika vipi.
Kwa hiyo treni ikawa inatembea tu, inatembea, inaenda mbele, inarudi nyuma.
Ikawa inatembea yenyewe. Inarudi nyuma. Inarudi nyuma ilikotoka. Ambacho kituo hicho tulichokipita hicho tulichotoka ambacho kinaitwa Kikombo. Baada ya hapo sasa tumebaki tu tunaomba Mungu, ikakikuta hicho kituo. Kila akijaribu breki inakataa, kila akijaribu nini mwendo ule ule. Basi tukapita kituo hicho cha kwanza, tukapita kituo cha pili, tukapita mpaka kituo cha tatu. Sasa hapo tulipita treni lingine la mizigo ambalo linashuka huku kuja Morogoro, lilikuwa lipo limewekwa njia mbili. Basi ikabidi yule mfanyakazi wa pale akawa akashairuhusu ile treni ya mizigo inakuja sasa Morogoro, ipo njiani. Basi ikabidi
Yaani muda huo kashairuhusu na yakuni inakuja kwa kasi.
na kwetu inakuja kwa kasi, vumbi tupu hapo tena, hakuna mmoja anaochungulia hata dirishani ukichungulia kiasi kwamba vumbi lake mpaka hata michozi na kutoka kwenye macho. Basi ikabidi sisi tuone kwamba hapa hali imeshakuwa ngumu.
Kwa hiyo imebaki tu kumkabidhi Mungu. Sasa alipopita ile kituo kile, ndo wakawa wanapigiana simu, bwana treni inarudi na imeshafika hapa, na mimi nimeruhusu hii treni la mizigo linashuka huko Gulwe, sasa kituo kinachofuata tena sasa kurudi nyuma huko. Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Kwa hiyo huyu bwana kila anapofika kituo anaeleza kwamba yeye injini imemshinda. Sasa sijui kama watafika salama. Kwa hiyo kweli tukateremka kwa mwendo kasi huo moja kwa moja moja kwa moja, ile treni la mizigo tukalikuta njiani. Ina maana yale yaligongana kwa nyuma.
Yaligongana nyuma, yani yaligongana yote.
Nyuma kwa nyuma, nyuma kwa nyuma. Hii iliyokuwa inarudi kinyume nyume hii, ina maana ikamkuta mwenzie naye anatelemka kuja mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo ina maana ikaenda kumgonga nyuma ya mabehewa yake. Ile ilikuwa treni la mizigo hilo. Kwa hiyo tuliposikia yule mzinga unalia di, ikabidi watu wapate mishtuko mle ndani, wapate mishtuko mikubwa, wengine wakawa wamezimia mle ndani. Hasa zile behewa zikawa zinagongana na zinapandana.
Kwa hiyo watu mliokuwa mmebaki katika hiyo treni mlikuwa ni wachache ama mlikuwa bado ni wengi?
Wengi bado wengi, tulikuwa bado wengi. Walioruka pale wakati inaanza kuondoka ile walikuwa ni wachache sana. Lakini wengi zaidi tulikuwa tumo mle. Kwa hiyo ilipokuwa sasa imeshalia ule mzinga kugongana, behewa zile zikawa zinapandana zinaanguka, zinapandana zinaanguka. Kwa hiyo wengine wakawa wanagonga mpaka juu, ina maana wanarudi chini, ndo basi anakufa mtu ndani humo humo. Kwa hiyo zile behewa ilipokuwa kila ikipanda kwa mwenzie, alafu ndo inashuka chini. Sasa mimi Mungu kama alinisaidia tu kwamba ataniokoaje, ilipogonga kwa mwenzie kupanda juu, mimi nikachomolewa dirishani. Ina maana nikatangulia chini. Baada ya kutangulia chini nikapoteza fahamu pale. Ndo nakumbuka tu kipengele hicho. Nilipopoteza fahamu pale, lile behewa lilipotoka juu sasa kwa mwenzie, ina maana likajipindua, ndo likaja kukanyaga mkono na mguu. Yote hapo.
Yaani behewa la treni likakanyaga mkono wako na mguu.
Na mguu. Kwa hiyo hata namna ya kuniokoa walisema kwamba baadaye walinieleza kwamba walifanya kuchimba ndo wakanichomoa mle. Kunichomoa, kunikimbiza hospitali. Basi madaktari namna ya kuniokoa, kuangalia ile mifupa wakaona imeshasagika kwa sababu lile ni behewa ni zito. Behewa.
Umesema walikuchimba.
Walifanya kuchimba kunichomoa pale.
Maana ile behewa lilikulalia kabisa.
Ilikuwa nimeshika. Ilikuwa nimelalia kabisa hiyo huo mkono pamoja na mguu. Kwa hiyo baada ya hapo ndo kunikimbiza sasa hospitali. Sasa walipochimba pale kunichomoa, kunikimbiza hospitali. Madaktari kuangalia ile hali ya viungo vilivyo ni viko menge menge kiasi kwamba mifupa imesagika tena, haiwezekani kuunga. Kwa hiyo wakabidi wa njia rahisi ya kunisaidia wakate. Wakakata mkono pamoja na mguu. Ndio kama hivi unavyoniona nilivyo. Kwa hiyo nikaugulia pale hospitali kubwa ya Dodoma General pale mpaka nikapona pale. Nilikaa karibu miezi mitatu mpaka minne ndo napona kabisa.
Da, mtazamaji wa Father Media, hiyo lilikuwa ni historia fupi ya Bwana Msafiri. Na mtazamaji anayekutazama kwa sasa anatamani kujua una mke na una watoto wangapi?
Mimi na mke mkubwa na mke mdogo, tuseme na wake. Kutokana na nimempata huyu mwanamke huyu wa kwanza nimempata nikiwa nipo hali hii, alafu baada ya hapo ndo kumpata huyu mwingine ambaye nilikuwa nimezaa naye watoto.
Hapo nyuma umetueleza kwamba ulivyomaliza kidato cha saba ukawa unajishughulisha na shughuli hizo za kuchukua nyanya ya elimu ya msingi.
Elimu ya msingi ya darasa la saba.
Na je, ulivyomaliza elimu yako ya msingi ukawa unafanya biashara zako, ukachukua muda gani mpaka kumuoa mke wa kwanza?
Hapo nilichukua karibu miaka 8 mpaka 9 hivi. Ndo nilikumpata huyo mwanamke nilikuwa naye.
Na mke wa kwanza mlifanikiwa kupata watoto wangapi?
Mke wangu wa kwanza sikufanikiwa kupata mtoto. Yaani tuseme alipata ujauzito mmoja, lakini mtoto ikawa bahati mbaya. Alikaa masaa 24 tu pale pale hospitali, na alijifungua pia kwa operation. Kwa hiyo ikawa bahati mbaya akafariki yule mtoto. Sasa baada ya hapo tukawa ndo tunahangaika na maisha kule kule kijijini, alafu yakatokea mafuriko mwaka, kama nakumbuka, mwaka 90 hivi, tuseme 2009. Ndo nakumbuka mafuriko yale yalitokea kule. Kwa hiyo akabeba mashamba ambayo tulikuwa tunategemea hapo, tunalima na tunapata riziki. Kwa hiyo ikabidi tena tuondoke sasa, tushauriane, bora tuondoke tukatafute maisha sehemu nyingine.
Umesema kulikuwa na mashamba mlikuwa mnalima. Ulivyokuwa katika hali kama hii, maana umesema hali hii imekukuta baada ya kumaliza shule ya msingi, ulikuwa unalima?
Wakati nipo hivi hivi,
Yes.
mimi nilikuwa nalima, yani nilikuwa nalima kabisa, yani huwezi kuamini mtangazaji, mimi nilikuwa na uwezo wa kulima na andaa kijembe changu ambacho kifupi chenye mpini mfupi na kidogodogo. Kwa hiyo kwa bustani kama ya robo eka, nilikuwa na uwezo mwenyewe wa kulima, na nikapanda labda nyanya au pilipili. Baada ya hapo nazihudumia tu vizuri mpaka inafika mahali navuna. Nilikuwa na uwezo huo kwa ajili ya kuhangaika na maisha, na sikutaka kubweteka, nikawa naendelea kupambana kwa sababu hali niliyokuwa nayo sio kwamba na malazi mengine tena, ina maana kwamba afya njema, ila viungo tu ndo na mapungufu.
Okay, baada ya hapo ulivyoona kuwa hali ya kimaisha inakuwa ngumu na kama hivyo mkeo mtoto ilikuwa ni bahati mbaya, mlichukua hatua gani? Mlichukua hatua gani ili kuweza kupata, yani mlichukua hatua gani ili kuweza kumsaidia mkeo katika matatizo aliyokuwa nayo ya kizazi ili kuweza kupata familia?
Tumehangaika sana, kila tulichokuwa tunakipata kama fedha, tunapohangaika tumepata, tunakwenda hospitali, tunapima, tunaambiwa labda tumie dawa fulani, tunatumia, baada ya hapo lakini bado inashindikana. Pia akawa anasumbuliwa hata na tumbo. Kwa muda mrefu sana akateseka sana tumbo kuuma mpaka anapoteza fahamu. Yani mpaka labda atapike mno mpaka anaishiwa nguvu, ndio utakuta tumbo lile linatulia. Kwa hiyo hiyo hali ikaendelea hivyo hivyo, na mpaka tukachukua tena hatua zingine za kwenda kwa huyu dokta anaotibia kwa mitishamba, wanamuita Dokta Ndulu. Huyu namshukuru sana, naye namshukuru kwa Mungu alivyompa uwezo ule, ndio kwenda kumsaidia hata kuumwa sasa, kuuma kwa tumbo muda mrefu na kuwa mpaka anatapika kiwango kikubwa. Ile imetulia, ndo aliweza kumtibu hapo. Kwa hiyo lakini akasema kwamba kama tutahitaji tena swala hilo turudi tena. Kwa sababu yeye alitibu kwanza malazi yale. Sasa ni kutibu tena kizazi ni hatua nyingine. Sasa kwa sababu gharama nayo ikawa kubwa na kipato tena kikawa ndo kidogo cha kuungaunga, kwa hiyo ndo hatujarudi tena. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hajabahatika kupata tena mtoto mwingine.
Sawa, tumekuelewa na tulitamani kujua, na mtazamaji anayekutazama kwa sasa anatamani kujua mkeo wa pili, maana umesema mkeo wa kwanza ana tatizo la kizazi. Je, mkeo wa pili alifanikiwa kupata familia ama naye ndo ana matatizo?
Mke wangu wa pili nilipompata pia alianza kunishauri, nilipata wazo kutoka kwake huyu mkubwa.
Mkeo wa kwanza ndio kukushauri muongeze mke mwingine.
Lakini mimi mwaka wa kwanza alinishauri sikuelewa, kwa sababu nilikuwa maisha, nilifikiria sana maisha kwamba maisha magumu, tutaishi vipi? Lakini akanishauri tena mwaka wa pili kwamba nimchukue, akilizika maisha tunayoishi haya haya, kwamba tumepata tutakula, tumekosa tutalala. Mbona
Kwa hiyo ina maana mkeo wa kwanza akakushauri mara ya kwanza hukutaka kumuelewa kwa ugumu, kwa sababu ya ugumu wa maisha.
ndio.
Akarudi tena kwa mara ya pili kuja kukushauri.
Sasa Sasa mara ya pili ndo nikakubali, ndo kumtafuta huyu mke wa pili. Sasa ndo niliokuja kupata naye watoto wanne. Mpaka sasa na watoto wanne.
Wake zako hamna ambaye ana tatizo lolote?
Huyu mdogo ana tatizo. Huyu mdogo naye ana ulemavu pia wa masikio hasikii na ni bubu. Kwa hiyo zaidi sana ukitaka kuongea naye, ongea naye kwa ishara ndo anakuelewa.
Ana matatizo ya kutokusikia na bubu. Kwa wewe unazungumza naye vipi ama kuna ishara ambazo mnazitumia?
Kwa ujumla ni kuongea kwa ishara tu. Huwezi kuongea kwa maneno akakuelewa, hamna, kwa sababu hakusikii kwanza. Kwa hiyo zaidi sana unatumia ishara, na kama una jambo labda ye hakutizami, inatakiwa kwanza umguse akutizame ili umuelekeze kama bwana hapa pako hivi hivi hivi, labda hapa bwana unga hamna. Kwa hiyo mimi natoka kwenda kuhangaika angalau kuona marafiki atakayeguswa aweze kutusaidia. Kwa hiyo ndo unamuaga kwa ishara hizo, basi unaenda kutafuta.
Kwa sasa unajishughulisha na shughuli gani ili uweze kukidhi mahitaji ya familia yako, maana una familia sasa?
Sawa sawa. Kwa sasa sina shughuli ya aina yoyote. Bado naishi tu kwa kutegemea labda wachungaji, uende kwa mchungaji au uende kwa padri au uende kwa watu binafsi anaoguswa ndo waweze kukusaidia. Labda kukupa unga au hela kidogo unatumia kuisaidia familia. Lakini kikubwa na mimi nilichokifikiria kwa ulemavu niliokuwa nao na uwezo wa kufanya biashara kama ya duka, kumpimia mteja unga, labda sukari au chumvi, mimi naweza kufanya. Kwa hiyo ndo nahangaikia hilo. Nimehangaika mpaka nimefika kwa mwenyekiti wa mtaa, nimefika kwa mtendaji wa kata, mpaka kwa mkuu wa wilaya. Kwa ajili ya kupata kibali ili nipitie kwa wasamaria wema, ili niweze kuchangisha hela kwa ajili zinisaidie mimi na familia.
Sawa sawa. Na je, ungependa kuiomba nini serikali, yani kusaidia kitu gani haswa?
Sawa sawa. Serikali mimi naiomba inisaidie kitega uchumi ambacho ninachokifikiria kwamba kitaweza kunisaidia kwa maisha yangu. Ningepata mtaji wa fedha, mimi ningeweza kujisaidia mimi mwenyewe, kwa sababu nahangaika sana utafutaji wangu. Na saa zingine unatembea mpaka natoka lengelenge kwenye mkono, maana uzito uko zaidi upande mmoja. Kwa hiyo nateseka mno. Kwa hiyo serikali niliomba hilo iliangalie hata kwa macho matatu, wanasema Waswahili, ili anayeguswa basi kiongozi yote hata kama wa serikali awe mtu binafsi, mimi anisaidie mtaji. Ndio shida yangu kubwa.
Umesema kwamba unaweza ukatembea kwa umbali mrefu ukatoka na lengelenge mkononi. Je, unapita changamoto zipi unapotaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Changamoto ninayoipata kwa kweli, kuna sehemu zinataka usafiri, kwa hiyo inabidi uombe bodaboda akusogeze mahali ulipo uende mpaka kwa mtu ambako unakohitaji kuonana naye. Kwa hiyo napata shida mno, ndio hilo changamoto kubwa kabisa. Kwa sababu kutembea mimi nina uwezo wa kutembea labda hatua labda 30 mpaka 40 kwa kwenda au anataka kurudi, lakini baada ya hapo siwezi tena.
Mtazamaji wa Father Media, huyu ni Bwana Msafiri ambaye ameelezea tatizo lake la kutokuwa na mkono na mguu, na ameeleza ya kwamba tatizo hili alilipata katika shughuli za kutafuta maisha. Kama ni muungwana, unaweza ukamsaidia baba yetu ama mzee wetu kwa chochote kitu ambacho unacho kupitia namba zetu tulizoziweka hapo chini. Waswahili wanasema hujafa hujaumbika, wala kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. Asante baba, nashukuru sana. Mungu atakusaidia, pole.